La pili ni kuhakikisha waajiriwa wapya wote wa serikali wanapata mafunzo elekezi, yani induction course, ili kuwajengea misingi ya utendaji bora wanapoingia serikalini. Hili ni jukumu letu, liko very clear. Lenyewe hilo tu ni jukumu kubwa na kazi hiyo ni kubwa sana. Sasa lazima tuliangalie sio kwa maneno haya ninayosema, tuliangalie pia hata kibajeti na namna ya kukompeli ushiriki wa taasisi zinazoajiri ya waajiri kuhakikisha kwamba chuo kinachukua role yake ya kufanya induction courses.
Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa mafunzo ya muda mfupi, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, yaani mwaka wa masomo 2022 na 2023 na 2023 24, kampasi ya Dar es Salaam imefanikiwa kupata mafunzo jumla ya watumishi 1289 ikijumuisha mafunzo elekezi ya awali na mafunzo ya uongozi utawala jumla ya watumishi 1139. Na pia mafunzo ya PSE yalifanyika. Pia katika kipindi hiki kampasi imefanikiwa kufanya tafiti mbili na machapisho ya kitaaluma 6.